Tufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 24. Ujumbe wetu tuliuanza siku ya Jumatano, Jumaa tukaendelea pia. Kwa hiyo hapa tunaendelea. Tunawapa pole sana ndugu zetu wale ambao wamepatwa na ajali kule Kariakoo, wengine ni siku ya jana nafikiri umeangukiwa na ghorofa kule. Kwa sisi kama watumishi wa Mungu, kama kanisa la Karmel, tunawapa pole wote ambao walikutwa na majanga yale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Yesu wetu ni mwaminifu, amewaponya wengi, wengine wamenusurika, wengine wameokolewa, lakini tunaomba Bwana endelee kuwapa uvumilivu na faraja wale ambao wamekutwa na yale, wasije wakapatwa na pressure.
Amen. Amen.
Wengine wamepoteza mali zao, wengine wamepoteza mitaji yao, lakini sisi kama kanisa la Karmel TAG Karmel Revival Center hapa Viwege tunaombea Bwana Yesu aendelee kuwapa faraja na utulivu na amani, aendelee kuongeza na kuwainua watu wale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Wengine wamekufa kabisa kule, nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo Yesu wetu awagange mioyo ya wale ambao watu wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki kwenye tukio lile la ajali ya ghorofa kuporomoka. Mathayo 16 mstari wa 24. Biblia inasema, wakati wa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Ukisoma pia Marko 8 mstari wa 38 anasema, akawaita tena mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Lakini Luka pia amesema. Sasa somo hili na summarize kwa kifupi, tulianza Jumatano, Ijumaa pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Linasema kichwa cha ujumbe, ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, lazima ukubali gharama.
Mm.
Ukitaka kwenda mbinguni lazima ukubali gharama. Nikaeleza kwamba ukitaka, neno kutaka ni linaloashiria uamuzi, uchaguzi, uhuru au pendekezo la mtu. Lakini kwenda ni kuchukua hatua, lakini pia kwenda kunahitaji gharama pia ili ufike mahali unapoenda. Mwandishi wa kitabu hicho Mathayo ni Mathayo, na huyu ni miongoni mwa wale mitume 12 wa Bwana Yesu na miongoni mwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mathayo, tunaelewana?
Mm.
Mathayo maana yake jina hili ni zawadi kutoka kwa Mungu, jina hili, na ameandika kitabu hichi, na yeye alikufa kifo, aliuawa. Aliuawa kule I think ni Alexander kule, I think ni Misri. Aliuawa Ethiopia. Aliuawa kwa kukatwa na upanga, akaachiwa jeraha kwenye mwili wake, kidonda kikachukua muda mrefu kupona, hatimaye akafa. Kwa alimaliza mwendo, lakini ni kwa sababu ya kusimamia imani ya Kristo Yesu. Hakutaka kuyumbishwa, hakutaka kutetereka, hakutaka kumkataa Yesu, hakutaka kuonesha ishara yoyote. Aling'ang'ana na Yesu mpaka mauti. Usikubali kumpigia shetani goti mpaka pointi ya mwisho ya tone la damu yako.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, watu hawa walifanya haya. Sasa tukaeleza pale kwa kifupi kwamba zoezi hili lilishafanyika, zoezi la tukaangalia kwamba gharama tunayopaswa kuchukua. Gharama ya kwanza tukaona kwamba ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, hiyo gharama ya kuokoka. Lakini ni kupata ondoleo la dhambi. Gharama hiyo inabeba vitu vifuatavyo. Matokeo ya wokovu ni nini? Tukaona kwamba matokeo ya wokovu ni kupata ondoleo la nani?
La dhambi.
Matokeo ya wokovu ni kupata ondoleo la dhambi. Ukiokoka unapata ondoleo la nini?
Dhambi.
Ndio maana kuokoka ni kukoma kutenda nini?
Dhambi.
Ukishaokoka uruhusiwi kutenda dhambi tena.
Tena. Mm.
Unakuwa mteule wa Bwana, kiumbe kitakatifu.
Mm.
Unakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Ya kale yanapita, tunayaona yanakuwa nini?
Mapya.
Mapya. Matendo ya giza yanakuwa diluted, yanakuwa converted, yanakuwa mapya, yanakuwa ni mapya.
Mhm. Yes.
Sasa tunaelewana watu wa Mungu leo? Lakini Unapata badiliko la ndani. Ukiokoka unapata badiliko la nini?
La ndani.
Maisha yako ya ndani yanageuzwa. Moyo wako.